Mulasa,
Yaani afadhali nimekutana na wewe, wewe kubwa jinga usiokuwa na akili.
mimi
Kumbe naongea na nani hapa?
Kwa mimi leo nimekuwa kubwa jinga, sio?
Wewe unajiona una akili?
Baada ya kukupa kazi na kuonekana labda umeshindwa au vipi? Okay, anyway. Kazi yangu imeisha wapi?
Kazi? Hivi kumbe ulikuwa unataka hati ya rafiki yangu ukauze kama ulivyouza nyumba ya mkeo. Mwanaume una akili. Kazi kufuga ndevu tu na minywele hiyo. Light hizo nywele zako zingekuwa akili, ungekuwa mbali sana. Akili umezikalia. Mwanaume una akili, umeuza nyumba ya mkeo, mnaishi wapi?
Sehemu unayoishi mimi nayokaa mimi naijua mimi. Haupaswi wewe kuijua wala kuitambua. Nikupa kazi moja tu ya kuchukua hati na kukabidhi. Au maneno yote yanatokana na kitu gani sasa?
Kwa hiyo ulikuwa unataka hizo hati ukauze nyumba ya rafiki yangu. Uzuri ndo nishagundua hakuna cha hati wala cha nini.
Kwa hiyo Mulasa, sasa unaamua kunifedhehesha, yani unaamua kunisema na kunisimanga katika maeneo kama haya, na watu wakiwa wengi wanaweza wanapita wanaangalia mtu mzima kama mimi na nasimangwa na mwanamke.
Mtu mzima una utu uzima gani wewe? Hivi wewe sijui unajisikia? Hivi unatumia akili kweli?
Tafadhali ishia hapo hapo Mulasa, nisikize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Nitakuchukua. Nitakutemea mate mara hizo mara mbili. Pu, afu nikishakutemea mate na kutikita na kupiga vichwa. Nikishakupiga vichwa Mulasa, ninachokufanya na kuchukua na kuweka kwenye frampeni na kukaanga kama samaki na kukula na kutafuna. Mulasa.
Yaani hivyo vitisho. Yaani hata sikuogopi.
Mara mbili. Mimi hapa uniogopi, sio? Sasa naomba utambue kitu kimoja kwamba katika wanaume ambao ni machizi mataila, mimi namba moja.
Ndio wewe ni taira.
Sio Tanzania, sio Afrika, dunia nzima. Hakuna mwanaume kama mimi hapa. Dunia nzima.
Wanaume ulisikia ndo wanakuwa hivyo.
Mulasa, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Umeamua kufanya kazi yangu. Umeamua. Na kama umeshindwa, umeshindwa kwa uzembe wako wewe, na ungeniambia toka mwanzo. Lakini sio kunidanganya danganya, kuniletea letea na unahau ambazo hazipo.
Yaani hivyo vitisho. Mpelekee mkeo, hata sikuogopi.
Mimi ni dume. Yaani sio ngambako dume. Yaani mtu akisema lile dume ujue dume kweli imepita. Yaani mimi dume katika madume yote duniani, yani atokei mwanaume yoyote kunizidi mimi hapa. Mimi dume. Mulasa, nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe ni sawa sawa na kuku wa mdoli. Ukimweka hapa unamkuta hapo hapo hatoki. Au ni sawa sawa na mchanga na uchezeana uburuza buza anavyotaka mimi.
Hebu nipishe.
Hii njia yako.
Toka nipite.
Si njia yote, njia ya Mungu hii.
Nipishe. Pisha, kubwa jinga wewe muone.
Wewe.
Akili huna. Mi ndevu tu na minywele hiyo.
Hivi wewe mwanamke, unachojiaminia kitu gani hasa? Mwanamke unajifanya kwamba wewe ndio mwanamke ambaye umekamilika. Kwanza hebu kwanza jiangalie jinsi ulivyo. Yaani ukitembea kama ueleweki unakwenda wapi, yani ueleweki, yani ni sawa sawa tu uchukue ng'ombe, uikatekate ile ng'ombe vipande vipande, afu uchukue vile vipande uviunganishe, hujui cha hapa uweke wapi cha hapa, ndio jinsi ulivyo mwanamke wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani unajiona kama wewe ndio mwanamke ambaye umekamilika kwenye dunia. Sasa siku kwa nini kushirikisha mambo yangu? Kwanza nisingefanya mimi mwenyewe masuala ya haki, nimekwambia nini? Jioni. Cheki jinsi ulivyo. Hata mwanaume alikuwa hata kuoa wewe atakuwa ameoa jiwe. Sio mwanaume.
Mwenzangu, vipi tena? Naweka dawa ya ulinzi. Ndio ushaanza kujishirikisha na mambo ya ushirikina.
Sio ushirikina.
Hapana, mimi naona kabisa hicho unafanya nini.
Mrasa, hii ni dawa. Hii dawa nimeambiwa ni tiwe nyumba yangu yote ili mtu mbaya akija Namkuta.
Ndio ushirikina wenyewe.
Mwenye kulitafuta, mwenye kulipata. Mtu atakayekuja ataligeti.
Ndio ushirikina wenyewe.
Huu sio ushirikina, mimi sipai. Mimi siruki na ungo.
Kumbe unafanya nini?
Mimi nimepewa dawa ndio naweka. Nisaidie.
Aka mie. Aka.
Aka nini sasa?
Mambo ya ushirikina na mimi tofauti.
Eh. Wacha wewe. Sijui na sawa. Ona. Hii dawa kama uko nje ulishawahi kusikia au kuhisi kuna mtu anakutendea mabaya, kamwambie. Mwisho leo akija atanasa.
Mtoto mdogo unakuwa mwanga. Sijui mchawi hata sielewi.
Mimi ninachokitaka nimjue adui yangu. Wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi tafuta upande wa pili umjue nani kakufanyia hivyo, sio vitu vizuri, si ndio wewe shoga yangu?
Upande wa pili, lakini sikuambia uwe mshirikina.
Mimi sio mshirikina.
Ushirikina huo.
Naweka dawa nimjue adui yangu. Hii dawa nikiweka leo, akija adui yetu ananasa, tunamshika tunamchapa mpaka aseme kwa nini alikuwa ananifanyia hivyo. Au upendi?
Haya, shoga yangu endelea.
Ngoja tumnase kambale wetu.
Haya, endelea na mambo ya kishirikina.
Eti?
Ha, Murasa.
Nakutazama tu na ujinga wako unaofanya. Nakutazama tu na ujinga wako unaofanya.
Lolo, mke wangu, unajua nimeshindwa kabisa kulala, kupata usingizi nimekosa. Nimesema acha nije nikwambie kitu ambacho kinaendelea. Lakini uwe na moyo. Nataka nikuulize swali. Hivi unaamini uchawi?
Kwa mambo gani unakuja kuniletea habari za uchawi uchawi hapa?
Yaani swali moja tu kwamba unaamini uchawi au hauamini?
Ah, siamini.
Hauamini.
Eh.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba unapaswa kujua kwamba uchawi upo, inatakiwa uamini. Amini uchawi upo. Nisikilize. Nimekuja hapa Lolo ili niweze kuokoa maisha yako. Nimeshindwa kulala kabisa, kupata usingizi mimi sijaweza kupata usingizi. Ni sawa sawa na mama ambaye ana kitoto afu kinamsumbua hawezi kupata usingizi kabisa. Huyu Mlasa mchawi, mchawi tena atawaua.
Kwa hiyo na wewe siku hizi umeshakuwa mchawi.
Ako mimi sio mchawi, nina macho. Na macho. Mimi naweza nikawa na mimi na macho mtu mbaya na mimi namjua, namtambua kabisa huyu mtu mbaya. Yaani sio kwamba eti mtu mbaya wa sura, anaweza kama mtu akawa mzuri lakini matendo yake kama mabaya ya kichawi. Mtu anaruka usiku ti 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 anaruka. Unaona, mimi namjua. Kwa hiyo mke wangu Lolo, nimekuja kukuambia ukweli kwamba uchawi upo na unalogwa, unasakamwa.
Kwa hiyo umekuja hapa kuniletea masuala ya uchawi.
Sawa, mimi naona na macho ya ndani. Sawa, hii bahati sio kila mtu anayo. Mimi nimepewa hiyo bahati, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Unajua hii karama Mungu sio anampa kila mtu. Sio kila mtu anamtambua mtu mbaya. Anachagua katika watu 10, anachagua mtu mmoja. Mimi kwenye familia yetu niko peke yangu. Mimi najua, mimi hata nikilala, nikiwa na mikwaruzo kwa najua huyu mchawi anashuka huyu.
Kwa hiyo umekuja kuniambia masuala ya uchawi ndio umekuleta hapa.
Mimi nakukinga.
Haya, asante kwa taarifa. Mlango uliopitia ni upi?
Mimi usikafikiria na mimi mchawi kwamba nimetokea tu juu, hapana.
Au umekuja kwa njia gani?
Nimepanda hapa.
Ah, ukutani. Haya, rudi ulikotoka. Toka.
Sawa. Ila ukweli ndio
Halo we, toka.
nakupenda.
Panda.
Ndio hivi hivi.
Nenda. Ndio hivi nini? Nione ulivyopita. Jambazi mkubwa wewe. Ina maana mpaka kuruka maukuta unaruka, una taa haya. Wala ujisikie hata vibaya.
Lolo, sio hivyo. Nisikilize basi. Njoo nisukume.
Nikunyanyue wakati unakuja mimi nilikunyanyua.
Mguu ukishika ukipush tu kidogo umeshaenda.
Wewe nitakuitia mwizi.
Basi usiite.
Toka sasa.
Ila nakupenda.
Jambaka mkubwa wewe. Toka kabla sijakuitia mwizi hapa. Ah. Ovyo.